Baada ya Anmol kutoka na mume wake Rishi kwenda kwa wazazi wake, basi Tatawale naye huku nyumbani anataka kufanya mpango ili Anmol abaki huko huko moja kwa moja, na anataka auawe ili asirudi na chochote akisirudi kama ushahidi kwamba wao ndo wamesababisha mauaji yake katika nyumba hiyo ya Prasal. Lakini mama yake Prasal anazuia jambo hilo na kusema Tatawale amekuwa akijaribu kufanya kila namna kuhakikisha anamuumiza Anmol, lakini kwa kipindi hicho mipango yake imekuwa ikifeli yote. Kwa hiyo hayuko tayari kuona tena Tatawal akileta mpango mwingine kwa ajili ya kuhakikisha Anmol anapoteza maisha. Na baada ya jambo hilo tunaona Tatawal alimgombeza sana mama yake Prasal, na baada ya kusema hilo akasema kama unataka mimi na wewe nisikuheshimu kama mama mkwe wangu, basi endelea na mambo ambayo unayafanya. Na tunaona mama yake Prasal anajisikia vibaya mpaka kusema kuna muda anajiuliza ni kwa nini yuko katika familia ile mpaka wakati ule, na alitakiwa aondoke kabisa aende akatafute maisha yake yeye binafsi. Jambo hilo hata Prasal alikuwa anashindwa kuamlia, sijui ametekwa vipi na huyu mwanamke, ila ndio hivyo ambavyo ilikuwa imetokea. Lakini kwa upande wa huku sasa ambapo amekwenda nyumbani kwa kina Anmol, Rishi pamoja na Anmol, sasa na wenyewe kuna mpango mwingine ambao umekwenda kuwekwa na mama yake Pink. Mama yake Pink baada ya kuona mtoto wake ameachwa na Rishi, basi moja kwa moja ameweka mpango kuhakikisha Rishi anagongwa na nyoka na kupoteza maisha moja kwa moja. Na aliweka mpango huo akamtuma nyoka aende akamgonge Rishi, lakini baada ya kufika, kabla hajamng'ata, basi Anmol pamoja na watu wengine walikuwa wamefika. Sasa Rishi aligongwa na nyoka yule kweli, lakini baada ya kugongwa na nyoka yule tunaona Anmol alikuwa ni mtu wa kutoa msaada kwa haraka sana. Alinyonya sumu yote katika mguu wa Rishi na kuhakikisha Rishi anabaki kuwa salama. Lakini baada ya jambo hilo tunaona Rishi alipona kweli vizuri, ila Anmol sumu ile ilimzuru kwa sababu yeye alikuwa anaivuta, kwa hiyo ikatokea akawa amelewa. Kwa hiyo moja kwa moja sumu ile ilikuwa inaleta shida. Na baada ya kupata taarifa huku Tatawal pamoja na baba yake Rishi, tunaona Tatawal anamshauri baba yake Rishi kwamba ahakikishe anaagiza daktari aende akamchome sindano, lakini sindano hiyo amchome sindano ya maji. Kwa hiyo baada ya kumchoma sindano hiyo hakuna chochote ambacho kitakwenda kufanyika, yani moja kwa moja Anmol atakufa na itaonekana amekufa kwa sumu. Lakini mama yake Anmol alikuwa ni mtu wa imani sana. Kwa hiyo yeye baada ya kuona tukio lile alikwenda kuomba na moja kwa moja basi Anmol alipata fahamu na kuamka tena. Sasa huku nyumbani tunaona mambo yanazidi kuendelea ambayo mambo sio mazuri. Sasa katika familia hii ya Prasal leo kuna monster anaingia katika nyumba hii, na baada ya kuingia alileta fujo sana. Alimchukua Anmol kwa mara ya kwanza, lakini Rishi na yeye kwa kuwa anatendewa hisani sana, moja kwa moja na yeye alihakikisha anamuokoa Anmol. Lakini jambo hilo halikuishia hapo, kwani monster yule alirudi tena na kuja kumkuta Suril akamnyoa nywele zote mbele ya Jiva baada ya kuwa amemfunga Jiva kamba. Lakini hakuishia hapo, alikuwa anataka akamnyoe pia na Tatawal, lakini hakukamilisha jambo hilo baada ya familia ile kuingilia kati na kumkimbiza tena, akakimbia katika nyumba hiyo. Tamthilia yetu kwa siku ya leo inaishia hapa.